Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona komenti, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kumwendea Dulla Makabila baada ya Dulla Makabila bwana kuleta hiki kitu kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana yule mwanamke ambaye siku za nyuma kidogo alikuwa anasema ana mimba ya Dulla, yule mwanamke ameweza kujifungua na Dulla Makabila kama kawaida yake alisema kwamba mtoto sio wake na mimba sio yake.
Yep. Mm.
So ameendelea kukaza, na leo hii bwana amekuja na taarifa kwamba baba wa mtoto halali wa yule mtoto aliyezaliwa amempigia, amemtafuta Dulla Makabila akamwambia, bwana huyo mtoto ni wangu mzee baba.
Mm. Ni nani? Mm. Lakini wanaongea kishikaji sana, wameongea kishikaji.
Yani wanaongea kishikaji sana.
Mm.
Wanaongea kishikaji sana. Sasa sisi tunataka twende moja kwa moja kwenye maoni ya watu kwa sababu story nzima tumeshawapatia na kitu ambacho walikiandika Dulla Makabila, voice zote tumeshazisikia.
Yeah, sure. Mm.
Na hiyo Mitego hapa anasema kwamba huyo mtoto ni wako, pimbi wewe, unakimbia majukumu kama kawaida yako, si ndivyo? Mtoto bado mdogo, bado kusema kafanana na nani. Anasema usitake kumsingizia kumsakizia huyo boya mwingine.
Ni kauli zake ni tata tu yani, haogopi, anajua hata limwamba ni nani.
Eti anajua hata ni nani.
Huyo boya mwingine kumbe ni mkuu wa majeshi msaidizi. Utapigwa. Kwa sababu utakuwa heshimu watu. Hapa ndio naambia humjui.
Umjui? Unasema
Umemwona tu kwamba kwa sababu anaongea na Dulla sana, huyu tu ni machoko tu, boya mkubwa wewe. Unaona lilia mtoto kumbe ni mdogo wake na mkuu wa majeshi msaidizi ambaye pia naye anaelekea kwenda jeshini kuwa na kitengo kikubwa, anakutafuta. Kwa hiyo brother kwa anaita mimi ni boya sio? Ah, tu boy utapigwa.
Unasema kwamba lea mwanao, mpumbavu wewe. Unaona raha kudesh alafu kulea unakimbia. Anasema huyo ni mtoto wako, lea, usitupigie kelele hapa. Piskei akaja akasema da, mimi tokea day one ulivyomkataa yule mwanamke nilikuunga mkono 100%. Piskei yeo.
Yaani hataki kupitwa.
Piskei bwana.
Unaposikia mtu ambaye hataki kupitwa, bado yuko tumboni nini, labda alikuwa anakafahamu.
Sasa uliungaje mkono mtoto jamaa? Alafu ulijuaje kama hawa walikuwa na mahusiano au raha? Na unajua kwamba kipindi Dulla Makabila alikuwa alilala naye huyu mwanamke.
Ah, yes, but
Huyu mwanamke alikuwa kwenye siku zake za danger au raha. Wewe unakuja unasema mimi nilikuunga mkono toka day one.
huenda anakafahamu, huenda ni hivi kakilukaluka nini kakiwaluwalu, kwa hiyo asema huyu mtoto Dulla anasingiziwa tu, hahusiki kwa chochote.
Kaja kabla nikalukaluka.
Inawezekana.
Huyu hapa Jikeshupa akaja akasema huko sahihi kabisa blood. Kwamba Jikeshupe huyu ametajwa na Dulla Makabila kwamba ni moja kati ya watu walikuwa wanaelewa michongo lakini alikuwa amenyamaza.
Ni mmoja wa watu ambao wanajua ukweli wote. Kwa hiyo naye amekuja kusema kwamba uko sahihi kabisa Brad. Okay. Lakini sasa nyie ndio msababishaga, unakuta tu na nyie watu wana chuki zao binafsi. Anasema ongea tu nitakutetea. Mimi nitakuwa nasema na ushahidi. Instagram kwani shilingi ngapi? Ni ushahidi tu, ukishatoa ushahidi mambo ni burudani.
Hivi unajua huyu Jikeshupa pia aga anahusika kwenye mambo mengi sana ya migogoro ya ndoa.
Madili ya watu yani ugomvi na nili na Homolap.
Unakumbuka hata kwa Mbaruru. Na Maraba,
Yeye naye alikuwepo tu yani. Ndio mchongo yake mjini.
na alikambia nitakuja nikufanye kitu kibaya.
Yaani unajua unakuta
Alikuwa yeye kwenye familia ya mwanaume kama dada wa mwanaume.
kama dada. Huyu inaonekana ndo mitikasi zake mjini, yani anaishi kwamba yeye kuconnect wa mahusiano ya watu. Kwa hiyo ikitokea mchongo wote ndoa imeharibika, wanapigania asema mimi najua mchongo mzima, nifuateni mimi niwaambie. Haya.
Alisema gani ni bikira alafu.
Bikira gani? Bikira gani unaongelea au
Jikeshupa alisema gani ni bikira mwanangu na ila anaweza kukalia chupa za Huyu mwingine anasema kwamba hii nchi inapitia mengi sana, followers wenu watafika mbinguni wamechoka. Followers wa Tanzania mbinguni wamechoka.
Followers wa wasanii wa mastaa watakuwa wamechoka sana, yani maana vitu wanavyoletewa, yani vitu hawategemei, migogoro ni mingi, yani mpaka inakuwa sio poa, inakuwa sio vizuri.
Pia anasema kwamba wanatuchosha sana, tuna dhambi nyingi bado wanatuzidishia na za kwao.
Wanataka tutende dhambi zingine zaidi.
Yasa kwamba ungetuletea majibu ya DNA ndo tungekuona na akili, lakini unatupa habari za udaku kama Mange Kimambi, pumbavu wewe. Sasa kwamba bro utafungwa, hauna mamlaka ya kumposti mtoto mdogo mitandaoni na kumfanyia mlinganisho huo ni unyanyasaji wa kijinsia na haki za watoto.
Unahisi huyo mtoto ameridhia kuwekwa hapo? Je, ndugu wa huyo mtoto wanajisikiaje brother? Usifate mkumbo, utafungwa shauri yako.
Kisheria. Kisheria.
Kuna wasomi wengi wametulia.
Wanasheria wote wako Instagram siku hizi wanatulia tu mle, wanakuwa wanatatua migogoro za watu. Kwa maana yake anasema kwamba utafungwa blaza, kwa sababu ndugu huyo mtoto si ndo babake, yani mtoto ni wa kwake. Ndugu huyo mtoto anajisikiaje wakati ndo babake anaambiwa? Ndugu yule mtoto anajisikiaje?
Baba sasa amemkataa.
Babake sio wa upande wa pili. Wale wale tu, yani wote. Si ndo, yani wote ni kuweka ndani.
Wote ndani. Huyu anasema naungana na wewe kwa saa kwamba subiri kidogo mambo ya jiseti. Umeingia saa kwamba kabisa, alafu hajamficha sura, watu wanachukulia vitu hize ndo apate nini? Kuja kujiosha mitandaoni, si wangemalizana tu huko juu kwa juu. Yani kuna muda watu wanajishushia credit wenyewe bila kujua. Ona kina Mwanefwei, AY, Professor J leo mpaka wapo nondo, lakini hawajawahi kutembelea vikiki vya kipuzi na kujiexpose maisha yao mitandaoni. Shame on him.
Ya, ndio maana unajua ni kwa nini hata kwenye gazeti inapotoka gazeti unakuta kama wanamzungumzia mtoto fulani kafanywa hiki, wanamficha sura yake kwa sababu ni yaani yasionekane.
Wanamficha au too much, au too much hapo.
Lakini hapo mwamba yeye sometimes ni kutokujua vitu.
Mbona hata kina Mbarutu pia waliposti tena yule mtoto?
Aje mtoto wake walikuwa na nani?
Au yeye alimposti special kwenye page yake, akina Molapa ndo akapita nayo
Wakachukua picha yeye, lakini sio kama alikuwa amepost kwamba kumnani kwa mabaya.
kwa mabaya.
Yaani huyu hapa anakuja kumlinganisha kwenye vitu ambavyo sio, afu anamposti sura yake. Bado angeficha hata sura, akabakiza hata mdomo nini, ambapo ni kama hivi vinafanana na huyu mwanaume, lakini akamweka kabisa hivi public watu waweze kumuona, inakuwa sio poa. Sometimes management.
Huyu anasema hadi roho inaniuma. Unaanzaje kumzalisha mtoto kiasi hichi? Je, mtoto ameridhia yeye kuwa kwamba mtoto yeye ameridhia kuwekwa hapo au kwa kuwa hawezi kuongea? Nafikiri Dulla Makabila ni mshamba mmoja hivi aliyekosa elimu na kutojua maana ya kauli kitanda kizai haramu. Je, mtoto akikua atajisikiaje kuona hizi posti? So sad. Bora ukose mali upewe akili.
So sad kwa kweli, ni huzuni kwa kweli. Watu wanashauri.
Sasa kwamba kwanza akasema mtoto sio wake, kwa nini anamposti kimalaika ambacho hakijui kinachoendelea? Yaani atajuta huyu uzeeni.
Laana zitaanza kumnyonya. Laana za kukataa mtoto. Unajua haya maisha ni hatari sana, ya Mungu mengi sana kiukweli. Inabidi tuheshimu. Tuheshimu sana.
Huyu anasema kwamba mimi ninachoona huyo mtoto anachukua 70 kwa mama yake, 25 kwao. Kwako. Kwamba mimi ninachoona huyo mtoto amechukua 75 kwa mama yake na 25 kwako. Mtoto umefanana naye, hiyo rangi ndo inakuzuzua, si ndivyo? Usisahau na hapo ni mapema sana kujitamba, kwa sababu bado huyo mtoto sura haijabadilika. Mbona bado umeharakia sana mambo ya Abdara?
Kaa kwa kutulia.